E bana, leo kuna tukio zito kabisa ambalo limemkuta Zuchu, na moja kwa moja tukio hili tumeshuhudia kwa macho yetu, na nitakuwekea hapa video uweze kuona vizuri kabisa jambo hili ambavyo limetokea. Na watu wengi wanasema pengine sasa hivi kungekuwa kuna story nyingine kabisa ambayo tunaongea kuhusiana na Zuchu, lakini Watanzania wamesema Zuchu itabidi tusikilize kwa makini kabisa mawazo haya ambayo tunakupatia kuanzia sasa hivi ili uweze kuwa mzima na salama zaidi sehemu yote ambayo unaelekea. Bana, leo kuna video mbalimbali ambazo Zuchu amerekodi moja kwa moja akiwa anatoka nyumbani kwake pale, na unajua mara nyingi sana Zuchu ni mtu ambaye anapendelea sana kujisnap na nini. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa video ambayo inamuonesha yeye alikuwa haendeshi gari, alikuwa amekaa kwenye siti ya abiria hapa, na taratibu kabisa alikuwa anajirekodi kwa furaha kabisa anaimba. Na mara nyingi sana sasa hivi Zuchu anaendeshwa na ndugu yake huyu, nahisi ni mtoto wa kaka yake, naona ni mdada mmoja hivi mnene mweusi, na huyu ndiye ambaye anashinda karibu kabisa na Zuchu na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu hivi tunavyoongea, kwanza yuko Mbeya sasa hivi, na ameondoka Mbeya, ameondoka Dar es Salaam kwenye mida ya saa 11, amepanda ndege kwa ajili ya kuelekea Mbeya. Kuna show kubwa kabisa ambayo inafanyika kesho. Sasa Zuchu alipokuwa anaelekea airport alikuwa anaendeshwa na huyo dada moja kwa moja taratibu kabisa pale. Sasa huyu dada inaonekana kwamba kuna sehemu hivi alifanya mistake na Zuchu ni kama aliyumba hapa, na moja kwa moja
Wewe unataka kuniua urithi mali zangu eh? Wewe unataka kunitupa kule kwenye mtaro.
na hapo moja kwa moja Zuchu alishtuka sana na akasema, ulitaka unitupe kwenye korongo ili urithi mali zangu au inakuwaje? Haya ni maneno ambayo Zuchu amefunguka, na hii inaonyesha kabisa kwamba Zuchu amebahatika na amenusulika kupata ajali. Na haya ni maneno ambayo Zuchu ameongea hapa, anamwambia ndugu yake kwamba alitaka arithi mali au namna gani vipi. Sasa unajua Zuchu hapa aliongea kwa njia ya utani tu, lakini moja kwa moja kuna namna ambavyo mashabiki wa Zuchu wameguswa sana na wanamwambia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwamba itabidi mtafute dereva ambaye amesomea vizuri kabisa, mtafute dereva ambaye yuko pro kabisa ili aweze kuwa maalum kabisa kumtembesha Zuchu na vitu kama hivyo, lakini msitembeshane tu kiundugu na mambo kama hayo. Bado tunampenda sana Zuchu, lakini pia bado tunaipenda familia ya Zuchu. Hivyo ni vema zaidi Zuchu kuwa makini akiwa barabarani na pia asiweze kusikiliza mziki mkubwa sana akiwa barabarani. Hapa hii video amerekodi, alikuwa anacheza hapa na huu ni mziki mkubwa sana, na watu wengi wanasema Zuchu hapa amenusulika ajali, lakini next time itabidi aweze kuwa makini sana kwa sababu jambo hili pengine lingeweza kuwa kubwa zaidi. Hivyo Diamond Platnumz anaambiwa ushauri hapa na Watanzania. Asilimia kubwa ya watu wengi wanamwambia Diamond Platnumz itabidi mtafutie Zuchu dereva, dereva wa kweli kweli, dereva ambaye amesomea aweze kuwa anamuendesha Zuchu na vitu kama hivyo, na sio Zuchu kutegemea ndugu zake waweze kumtembesha na mambo kama hayo. Bana, hebu niambie mawazo yako kuhusiana na tukio hili ambalo lilitaka kumtokea Zuchu, na sisi Watanzania tunampa pole sana Zuchu kwa jambo hili ambalo limemkuta siku ya leo. Bana, nikushukuru sana. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.